DsIntheMorning.
Hello, good morning. Karibu sana DsIntheMorning. Mimi ni Vance Tuna, nipo tayari kabisa kudrop na story kibao tu ambazo zina break internet in and out of Tanzania right now, au sio eh?
DsIntheMorning.
Kutoka plus 254 kule nchini Kenya, nataka nikwambie producer ambaye alikuja juzi kati hivi ku make headlines kupitia mitandao ya kijamii Afrika Mashariki. Jamaa anaitwa Magix Enga, au sio eh? Amerudi tena kwenye mtandao wa Instagram na kuposti kwamba Uno is out right now, yani ile video ambayo ilikuwa imefungiwa ya Harmonize ya Uno, jamaa alikuwa amelalamika before kwamba kuna some melodies ambazo zimechukuliwa kwenye beat hiyo ya Uno na kutengenezwa vingine tofauti, au sio? Mchizi alilalamika kwamba ngoma ya kwake na King Kaka ambayo inaitwa Dundai ilikopiwa some materials na kutengeneza Uno beats, yani ile instrumental ya Uno, au sio? Eh? Sasa hivi Uno is back. Magix Enga pia amepost na kama kuipromote fulani hivi, na hatujui kwamba wamezungumza nini na management ya Harmonize. Hii ni moja kati ya story kubwa kwa Afrika Mashariki. Wale fans wote wa Harmonize, Uno is back on YouTube. Kikubwa ambacho huwezi kuamini ni kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alipitia historia fulani vya kukaa gerezani kwa muda mrefu sana, au sio? Eh? Mchizi anaitwa Buju Banton kutoka kule nchini Jamaica. Buju Banton ameingia kwenye industry kwa muda mrefu sana na ametengeneza ngoma nyingi sana za reggae, lakini good news kwa mashabiki wote wa Buju Banton ni kwamba jamaa amesainiwa na Roc Nation na anakuwa ni msanii wa pili kutoka Jamaica kusainiwa na Roc Nation. Msanii wa kwanza alikuwa ni Damian Marley ambaye alikula wino pale Roc Nation na akaendelea kufanya vizuri sana, japo watu wanadai kwamba wasanii wengi kutoka kule Jamaica wakisaini kwenye lebo kubwa kama vile Roc Nation, mziki wao unakuwa kama unakufa, hamna kingine ambacho wanakifanya. Lakini sasa hivi bana, mchizi mwenyewe anaitwa Buju Banton yuko signed na ameonyesha mbwembwe zake baada ya kuamua kuachia ngoma yake nyingine tena ambayo ni siku chache baada ya kupata deal la kusainiwa kule Roc Nation. Hii ni moja kati ya mchongo mwingine ambao nimekusanua kupitia DsIntheMorning. Meek Mill anaingia kwenye rekodi ya rappers ambao wanafanya vizuri sana duniani, lakini wanafanya vizuri pia kwenye kujitoa kwenye masuala ya kisheria kule nchini Marekani, au sio, haki za watu waliofungwa na ambao wamesingiziwa makosa pia kule nchini Marekani. Lakini Meek Mill sasa hivi mwaka huu 2019 kabla hujaisha, ameamua kuja na project yake kuwasaidia washikaji ambao wanaendelea kusota kwenye magereza mbalimbali kule nchini Marekani, au sio? Jamaa na project zake za Dream Chaser, na amesema sasa hivi atatengeneza Dream Chaser caps, yani kama kofia za Born to Shine fulani hivi, au sio? Na mauzo yake, asilimia kubwa ya pesa ambayo itapatikana kwenye mauzo ya caps za Dream Chaser itatumika kusaidia washikaji ambao wanasota magerezani. Hii ni moja kati ya mchongo mkubwa sana, lakini additional ni kwamba watu wengi ama rappers wengi ambao wamepitia kwenye magereza mbalimbali wamekuwa wanavutiwa sana na maisha ya magerezani au pengine wanakerwa na wanaamua kusaidia. ASAP Rocky amerudi kule nchini Sweden na amesema atasaidia kule nchini Sweden, lakini juzi juzi pia ameomba leseni kama ana uwezo wa kufanya show kubwa magerezani. Lakini nikukumbushe pia Sunday Service ambayo ilipita ya mtu mzima Kanye West alifanya gerezani, na tuliona wafungwa wengi sana walikuwa emotional kupata kama mwamko fulani vya kurudi kwa Mungu na kuendelea na michongo mingine. Sema Kanye West amezidi kuwa genius baada ya kubuni michongo mingi ambayo inasaidia watu. Hii ni moja kati ya story nyingine noma kupitia DsIntheMorning.
DsIntheMorning.
Kwa Afrika Mashariki tulishuhudia platforms za kuuza muziki, au sio? Na wasanii wengi walikuwa wanajiunga kule, japokuwa baadaye walikuja kutoka na wengine wakilalamika kwamba zile platforms sometimes haziwalipi vizuri, au sio? Eh? Nikusanue kwamba Spotify ni moja kati ya mtandao mkubwa sana duniani na kuna wabongo pia wanatumia mtandao wa Spotify. Sasa washikaji wameamua kuja na idea kubwa kabla mwaka huu 2019 hujaisha, wameamua kuintroduce album, wameamua kuintroduce bonge moja exclusive kwamba bana wanakuja na tuzo zao za Spotify na inawezekana zikaanza kufanyika kuanzia mwaka kesho, na ambacho kinafanyika ni kwamba wasanii wote ambao wanatumia Spotify wataingizwa kwenye nominations za tuzo za Spotify. So kigezo cha kwanza lazima uwe ndani ya mtandao wa Spotify ili uingie kwenye tuzo hizo. So kule Marekani inaongezeka tuzo nyingine kubwa zaidi, au sio? Eh? Lakini kibongobongo kumekosekana tuzo na imekuwa lawama kwa wasanii kibao kulalamika kwamba hakuna tuzo Tanzania. That's why hatupigi hatua, hakuna kupongezana na tunakuwa kama tumedumaa. Unahisi nini ambacho kinaweza kufanyika Tanzania? Tuzo irudishwe ama kubuniwe tuzo nyingine, ama idea yako ni nini? Unaweza kuniachia comment kwenye YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye akaunti yetu ya Instagram Dozen Selection. Stay with us.
DsIntheMorning.